Mama yako kila siku hali inakuwa mbaya, na kwa taarifa ya madaktari muda wowote naweza kufa.
Hapana mama, usiseme hivyo, utakaa sawa.
Kila binadamu atakufa, hata kama nisipokufa leo, hata kesho nitakufa siku yangu ikifika. Chokuomba cha kuzingatia mwanangu, naomba uzingatie sana masomo. Masomo ndio kila kitu kwako mwanangu. Heshima, heshima kila mtu bila kuangalia rika, awe mkubwa awe mdogo.
Hapana mama, utakaa sawa, usiseme hivyo.
Nakupenda sana mwanangu, wewe ndio furaha yangu. Kama ulikuwa unanipenda mama yako, naomba uniahidi kama utazingatia masomo.
Utasoma mama.
Ni hayo tu mwanangu, nilikuwa nataka kukuambia. Nakupenda sana. Nakupenda pia mama. Nakupenda mwanangu.
Mama. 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 Baba. Baba. Baba.
Vipi?
Mama.
Mke wangu.
Baba.
Safi. Safi.
Baba, tumpeleke mama hospitali, amezidiwa.
Wewe nenda ndani.
Baba, mama amezidiwa.
Nenda ndani. Mke wangu. Hii sio fair. Safi, hujanitendea haki. Mama mapema, Safi. Wewe uko wapi? Njoo nyumbani haraka, mke wangu amefariki.
Amina. Amina. Amina uko huko. Mimi naita muda wote ndani. Kama analia.
Usilie sana Kimodo, sio rahisi kama unavyofikiria. Kumbuka nimeondokewa na mama, mama wangu mzazi, mama ambaye alikuwa ananipenda na kunithamini. Leo hii ameniacha mimi peke yangu naishi. Yaani kuondoka kwa mama duniani Najikuta sitamani tena kuishi tena kwa ajili yangu.
Hapana Amina, usiseme hivyo, hapana. Sawa, usiseme hivyo. Hata mimi naumia pia. Sawa, nilishamzoea dada. Hata mimi pia napitia wakati mgumu. Sawa, lakini nakuomba usiwe hivyo. Amina, nakuomba tukanywe chai. Nishaandaa tayari.
Hapana.
Amina. Na leo unakataa kula, kumbuka jana hujala. Alafu na leo hii unasema hutaki kula. Hapana, usiwe hivyo Amina, nakuomba. Hapana Amina, nakuomba jitahidi tu. Twende tukanywe chai, sawa? Jitahidi.
Sawa. Mbona haraka haraka hivyo baba?
Sinawahi mishemishe. Shida nini?
Ndio tatizo lipo. Unajua ni muda sasa tangu mama amefariki. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri kama kuna uwezekano wa wewe kunipatia mimi mama mwingine.
Unajua ikifika wakati, unajua kuna wakati unatakiwa uijue mipaka yako. Ikiwa kama wewe ni mtoto na ujue kabisa mimi ni baba yako, kuna maneno ambayo unatakiwa uniambie na kuna maneno ambayo hutakiwi kuniambia. Ujue kabisa kama mimi ni baba yako, na unapokuwa na watoto wenzio mnaposhauriana, yani ushauri wa watoto wenzio sije ukanipa mimi. Bado haujafikia umri wa kunishauri mashauri kama hayo ambayo umenipa hapa. Ikifika wakati nitaoa, ila kwa sasa bado. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo kuwa na amani, ondoa hofu kuhusu mimi.
Sawa baba, kama nitakuwa nimekosea naomba unisamehe.
Nimekusamehe,
Kweli.
ila muda mwingine lisije likajirudia hili.
Kulikuwa na foleni huko hatari.
Sule, ni wewe
Ndio mimi. Ulifikiri nimekufa?
za siku nyingi.
Salama.
Samahani, naomba tuzungumze kidogo. Samahani sana. Hivi muda mwingi uko hapa?
Nipo muda tu hapa.
Mi mara nyingi huwaga nakuja kunywa chai hapa na pita pita hapa, lakini sijawahi kukuona. Unajua ni muda mrefu sana. Sasa samahani, naomba, vipi kuhusu mtoto?
Yaani umeniona mimi leo ndo unamkumbuka mtoto. Miaka mingapi imepita? Kwa hiyo baada ya kuniona ndo unajua kama una mtoto na mimi?
Msule, unajua sisi binadamu huwa tunakoseana mara nyingi sana. Kwa hiyo kama tunakoseana tunatakiwa tusameheane, kwa sababu Mungu anasamehe, hata na sisi tunatakiwa tusameheane. Alafu yale makosa yalikuwa ya utoto tu. Unajua ule ulikuwa utoto. Kitu ambacho usichokijua, lile jina la Mzou lilikuwa linanisumbua sana. Yaani nimekuja kuambiwa na babu lile jina linanisumbua kwa sababu lile jina sio zuri. Ndio maana sasa hivi nimebadilisha, sasa hivi naitwa Mbwela. Ndio maana ukipita huko mtaani huko utasikia tunaitwa Mbwela Mbwela, kwa sababu lile jina lilikuwa sio zuri. Kwa hiyo naomba tu nisamehe, tuzungumzie tu kuhusu habari maisha ya mtoto ili tujue tunamsaidia vipi mtoto.
Mimi si malaya. Familia yetu sisi si ndio chafu haina maadili. Leo unaniona mimi tena maana saa hizi unaniambia una mtoto na mtoto naye.
Naomba unisamehe sana. Alafu ukizungumzia familia wewe mwenyewe ulikopo unaona yale mazingira, familia zilikopo hazielewani. Kwa hiyo lile jambo lilikuwa si rahisi mimi kulipokea kiurahisi kivile.
Yaani kwa hilo kwangu itakuwa ngumu sana. Kwa sababu ulinizalilisha na ukaniacha maisha yangu yakawa magumu kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo unategemea kirahisi rahisi tu mimi nakusamehe, si ndio hivyo?
Kidogo sasa hivi tumeshakuwa tunajua kila mmoja na maisha yake. Kwa hiyo mtu na maamuzi yako. Kipindi kile ilikuwa hatuna maamuzi. Sasa hivi tuna maamuzi yetu.
Mimi sina mtoto. Mtoto amekufa. Kwa hiyo saa hizi ulivyoniona ndio unamkumbusha mtoto. Mtoto ameshakufa. Naomba niache nikamalize kazi yangu.
Baba, umeonekana uko sawa.
Niko sawa, wala usijali kuhusu mimi. Vipi wewe uko sawa?
Mimi niko sawa.
Sawa, nenda kafanya shughuli zako.
Baba, kama upo hivi kwa sababu ya yale mambo ya asubuhi, naomba unisamehe.
Haya mambo umenishasahau toka asubuhi, yaani sinayo kabisa katika kichwa changu. Kwa hiyo wala usijali, ila unajua wewe ni mdogo sana. Kuna mambo ambayo yanatukuta sisi watu wazima. Sidhani kama ni vyema kukuambia wewe kila kitu ambacho kinatembea katika kichwa changu. Kwa hiyo kuwa na amani, usijali kuhusu mimi. Sawa?
Sawa, unahitaji uwe na furaha, sijakuzoea hivi.
Niko sawa. Nenda kafanya shughuli zako basi.
Joto jamani, Dar es Salaam joto. Na TANESCO kama wamechanganyikiwa, wanawakata wanawasha, wanakata wanawasha. Tafrani.
Yaani mimi ndo hata siongei. Afadhali hata wewe ushazoea. Maana mimi ndo mama na hivyo vipele vimenitoka vya joto kama vile. Wewe.
Joto. Ah.
Usiku unaoga kila muda.
Vipi lakini?
Nitaka nisahau. Jana si nimekutana na mzee.
Nipe we. Nipe umbea. Ikawaje?
Mungu huyu.
Nimekaa zangu pale najihangaisha hangaisha na kazi zangu, mara namuona huyu kaja kunywa chai. Alivyoniona mimi ananiita. Nikatoka hapo nikawa namsikiliza. Anajiongelesha, anajiongelesha, nikamchenjia dakika hiyo hiyo nikamtimulia mbali.
Hapo ndo ulipokosea shoga yangu. Umemtimulia nini? Ungemsikiliza kwanza ujue anataka kukuambia nini. Yule mzazi mwenzio hata kama amekukosea,
Kwa hiyo hivi ninavyohangaika nani alosababisha? Si ndio yeye? Alafu leo nikae tu kirahisi, wewe ungekubali kama hivyo?
labda atakupa habari za mtoto wako.